ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، والصلاة والسلام على رسول الله نبي محمد صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن كيدكن عظيم. وقال رسول الله نبي محمد صلى الله عليه وسلم: ما تركت بعد فتنة أضر، ما تركت من بعد فتنة أضر على الرجال من النساء. صدق الله العظيم. وبعد، hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza jalla aliyetuwezesha tukaweza kubakia katika sehemu hizi kwa kupeana tena nasaha katika dini ambayo inastahiki kutoa nasaha, kwani nasaha zipo kwenye dini yetu, tofauti na watu huzichukua nasaha za wazee wao wakaacha nasaha za dini. Ikiwa nasaha za wazee wetu zitafanana na za dini, basi hizo ndo nasaha nzuri. Lakini kuna baadhi ya watu hupenda kuchukua nasaha kutoka kwa watu kabla ya kuchukua nasaha kutoka kwa dini, kwa sababu ikitoka ndani ya dini nasaha hizo ndiyo nasaha bora, hizo ndiyo nasaha zenye maelekezo, na watu tunatakiwa sisi tuchukue nasaha kutoka kwenye dini. Leo mila zinafanya kazi, watu nasaha zao zote wanachukua kwenye mila zao, nasaha zao wanachukua kwa watu wao walioamini, wakaacha imani sahihi ya itikadi ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaha katika dini hizo ndiyo nasaha zitawapelekea watu maisha ambayo ya murua kabisa, maisha yenye salama. Sasa insha Allah leo tutazichukua nasaha kutoka kule kule zinakochukuliwa kikawaida ndani ya maisha yetu kwa mujibu wa imani yetu. Nasaha hizo ina maana lazima tuzitoe katika dini yetu na kuonyesha kwamba jambo linalotokea au linalopokelewa kutoka kwenye dini, basi hilo ndiyo jambo ambalo Mwenyezi Mungu anaridhia, na watu wakifanya watapata baraka na mwelekeo utakuwa mzuri, na madhara yataondoka, manufaa yatapatikana. Tungelikuwa tunachukua mambo yetu kwenye dini tungenufaika vizuri sana, lakini manufaa yanaondoka kwa sababu watu wanachukua mambo kutoka kwa makafiri, wanachukua mambo kutoka kwenye mila zao, wanachukua mambo kutoka mitaani kwao, wanachukua mambo kutoka kwa watu wao ambao wao wenyewe wanawaona kwamba hawa ni watukufu. Inshallah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, basi tutarejea tena kumtakia ziada za kheri bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutahusiana au nasaha zetu zitakuja moja kwa moja katika suala lazima la wanawake wenye michango mizuri katika mambo ya ndoa. Wanawake wenye michango mizuri katika mambo ya ndoa. Maana wengi hufikiria kwamba hakuna wanawake ambao wataweza kutoa michango mizuri, na wengineo baadhi yao wanawake wameshajiweka kwamba sisi kazi yetu kutoa michango mibaya tu, lakini kumbe wapo wanawake wanaosifika kwa kuleta michango mizuri, hususani kwenye mambo ya ndoa na mambo mema mengineyo, kwa sababu sio ndoa tupu, lakini tunaizungumzia ndoa na vishawishi vya wanawake wema wanaozisaidia baadhi ya ndoa zisivunjike, na wakatoa michango yao ikiwemo mali yao, maarifa yao na maelekezo ya hali yoyote, mradi wanachangia, ndoa zinapata kutulia. Na wanawake ndiyo wenye sifa ya utulivu.
Wao ndio wanaoleta utulivu, na ukiona vurugu limekuwa kubwa, wanawake hawakutulia. Sio walosifiwa katika Qur'ani, ni wale ambao wanawake ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyatamka maneno. Maneno hayo yanakuwa yanaonyesha wazi kwamba hayo ni maneno ambayo yanapelekea onyo kwa wanawake waovu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma taraktu min ba'di fitnatu adaru ala rijali minan nisaa, sijapatapo kuacha fitna, fitna ambayo yenye madhara kama wanaume. Naondoka, Mtume anasema naondoka kama nyinyi wanaume kukuachieni fitna, naondoka wanaume nimekuachieni fitna yenye kukuleteeni madhara. Ni nini? Fitna gani hiyo? Hakuna fitna nyingine yote isipokuwa wanawake. Wanawake wameonekana ni fitna ambayo inaleta madhara. Je, ndio iwe hakuna wema, wanawake wote ndo wabaya? Lakini orodha kubwa sana ya wanawake wanachangia maovu, na siwezi kuyataja mema yao kabla sijataja mabaya yao, ili yule mbaya ajitambue kama mie ndiye mbaya na mie ndiye ninayechangia kwenye ubaya. Kwa hiyo sikiliza makini mwanamama, tega sikio lako. Lakini tuangalie hawa wabaya, kwa nini wanasifiwa kwa mabaya na mabaya yao yanakuwa, na wanawake wakilishughulikia jambo wanaonekana wanafanikiwa. Je, wanawake wangapi wameshapoteza jamii, umma umepotea kwa sababu ya wao wenyewe wamepotea, wakaharibu, wakapeleka michango yao katika maovu, na maovu hayo yakafana. Leo ukitizama unaambiwa Mrs Tanzania sijui, unakuta wanawake ndio ambao watakaokaa utupu na wanaume wakapasisha. Kundi la wanawake liso haya, halioni haya, linajipanga mistari wakiwa na suruali za ndani. Kwa hiyo kila mmoja anatizama suruali ya ndani imemkaa vipi. Nikizungumza suruali ya ndani si buga, mnakuwa mshaelewa. Kwa hiyo inatizamwa ipi imempita wapi, yupi imempita wapi, na nyingine inakuwa kama sehemu ya nyuzi. Mwanamke haoni haya, na hatujaona maonyesho ya warembo wanaume, hilo hatujaliona. Wakakaa wanaume wazima wakavua nguo zao na wao wakaonyesha sehemu zao, nani ambaye anayo kubwa, sawa eh? Lakini wanawake wamefikia hapo. Nani ambaye amezidi sehemu yake ya siri, au nani yake iko vizuri zaidi? Jamani, hili ni jambo kubwa sana, na haya ndio yanoleta maafa katika jamii, na haya ndio inasababisha Mungu achukie. Kwa hiyo unaikuta orodha kubwa ya wanawake waliojipamba, wanene, wembamba, wa hali zote, unawakuta wanawake ndio ambao wanadhalilishwa na wao wenyewe wanaona wako tayari, na michango ikitoka, matajiri wakitoa magari, wakitoa pesa zao kuwachangia, au wende kwenye miji mbalimbali wakafanye mashindano, nani mrembo zaidi. Na ubaya zaidi basi, wazungu wenyewe hasa wale makafiri si sana kushughulika na mambo haya. Mara nyingi sana Waafrika ndo wanaodhalilishwa hivi. Wanawake wa Kiafrika ndo wanaodhalilishwa kwa sababu wazungu walitaka wazi kueneza mabaya yao, wale makafiri waeneze mabaya yao. Kwa hiyo unawakuta watoto wa Kiislamu ndio ambao wanaitwa Mrs Tanzania, wanawake. Sasa je, hii ndiyo michangio yao ya mabaya? Sijapatapo kuacha fitna yenye madhara kwa wanaume kama kuwaachia wanawake. Mtume anasema nimewaachia wanawake, lakini fitna ambayo ina madhara.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema inna kaida kunna adhim, hakika vitimbi vya wanawake ni vikubwa. Wanawake wana vitimbi vikubwa. Laitani kama vitimbi vyao watavitumia katika njia za kheri, wanawake watafanikiwa. Na wapo waliofanikiwa, ndio ambao nitawataja waliofanikiwa katika vitimbi vyao. Lakini vitimbi hivyo wamevitumia katika njia ya kheri, na walofeli ndo hao wanojiweka wakajianika wakapasishwa. Nani kapasi zaidi? Nani kakaa utupu zaidi? Wangapi wanawake hivi sasa wanaonekana sura zao zimebadilika kwa kuchuna nyuso zao? Wanaume na mashaka yote, lakini humkuti tena mwanamme akawa anachuna uso ili awe mzuri, na akitokezea hivyo tena ndo hao vijana wale wanaoitwa mayoo. Lakini orodha kubwa ya wanaojichuna nyuso ni wanawake. Orodha kubwa wanaojibadilisha nywele zao ni wanawake. Orodha kubwa inaonekana mpaka wanauza miili yao zaidi kuliko wale ambao wanaume wanaitwa watoto si riski. Wanawake ndo wanaonekana orodha kubwa ambayo wanaiuza miili yao. Watu wamehama kwenye miji yao, wanakwenda kwenye madanguro, wanafanya uhuni, na wanaume wanaohakika kwamba kwa kutokana na shida zao za matamanio watamaliza kwa wanawake hao. Mpaka anafika mwanamke kumwekea mkono mwanamme, anamwambia angalia kama umeridhika. Na mwanamme anapeleka mkono, nimeridhika, hapa sijaridhika. Mwanamke mwingine anatoa sauti, kama hujaridhika tizama na huku basi. Imekuwa watu kama wanachagua maboga, hatari kubwa sana, balaa imeingia. Hizi ndiyo shari za wanawake ambao baadhi yao wengi wamejitia hivyo, wanawadhalilisha na wanawake wengine wema hauonekani wema wao, wanawatia aibu wanawake wenzao, wema wao hauonekani. Lakini leo tutauzungumza wema unaofanywa na wanawake wenye kuzituliza ndoa na mambo ya kheri mbalimbali. Na ndiyo maana wanawake mnaonekana wabaya kwa sababu wema mmekuwa kidogo, wabaya ndo wamekuwa wengi. Wanawake wangapi washayafanya mambo makubwa sana, na wengine hata kutubia hawataki, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala hawataki. Ngoma haifani kama haina wanawake bwana, kabisa. Ngoma kama haina wanawake haifani, na wanaume wanajua wazi tukipiga ngoma wanawake watacheza. Kuna ngoma inaitwa Mbwa Kachoka Benio. Mbwa Kachoka mtaiweza nyie? Huyo mbwa kacheza mpaka kashachoka. Sikwambii wewe mwanadamu tena utaiweza wapi ngoma hiyo? Basi ngoma hiyo Mbwa Kachoka. Ukiziona ngoma zinadumu, wanaozitunza zaidi ni wanawake kuliko wanaume. Wanaume wanajua kupiga tu, lakini vifaa vikimaliza watavinunua wanawake. Mpiga ngoma akigoma ataendewa na mwanamke, maana akiendewa na mwanamume mwenzio hamfahamu. Wanawake wangapi pengine na umo sasa hivi mmo, lakini Mungu tu tena atusamee. Wangapi mshamwendea mpiga ngoma? Wame babu piga, piga babu ndo nini? Na mpiga ngoma akiambiwa hivyo, vipi? Piga babu, ndo usojija, ndo ushaivunja mara ile na ilikuwa imekolea. Na mpiga ngoma, miadi yetu saa 12 iwe ishakwisha, kodi yetu mpaka 12 na kibali kimekwisha. Maana haya maovu pia yana kibali, Maovu pia yana kibali, na kibali kimekwisha. Akachukue chengine. Nitakwenda mie, mwanamke asema bora niende mie ndo nitapewa haraka, nyie mkenda wanaume mara mtazungushana. Maana anajua akenda yeye atafanya vitu vyake. Inna kaida kuna adhim, vitimbi vya wanawake ni vikubwa baba. Kwa hivyo akenda pale atajichezesha chezesha, wakati mumewe anashindwa kumfanyia hivyo, atapeleka na macho, hebu nipeni hicho kibali, nipeni.
Msitutimbe, tuna shughuli yetu leo, tumefurahi. Basi akipewa kibali, mpiga ngoma atasema lakini kodi imekwisha. Ah, babu wewe imekwisha, kwani unachotaka nini sasa? Unachotaka kitu gani? Ah, hizi pesa sasa hivi kidogo, pesa kidogo. Haya, mwingine ataulizwa weje? Mpiga ngoma anasema mimi siwezi kupiga kwa sababu sijapata pombe. Kampeni jamani, anywe kidogo tufurahi na sie. Kwa hiyo wanawake wanatoa sauti mpaka mpiga ngoma anakwenda kutafutiwa pombe. Basi mpaka mpiga cherewa naye anavoringa anasema mimi sipigi cherewa. Una nini babu? Hujala? Kama tukakuchukulia kula, hujala? Ah, nishakula. Lakini bwana mimi wenzangu wote wamefaidi. Kwa nini wamefaidika? Wamepata wanawake, mimi sijapata. Wewe ukishapiga njoo ndani na mimi. Wanajitolea kwa mambo ambayo hayafai. Anamwambia mpiga cherewa, ukishapiga njoo ndani na mimi. Hebu piga basi kidogo, anamkalia chini yake. Piga nikuone, hebu piga. Piga kidogo. Utafikia anambembeleza, utafikia anambembeleza mtoto. Basi bwana anaguswa guswa hivi, piga. Sasa ile akipiga ile anapeleka makalio yake kuna kucherewa. Yule bwana anapiga cherewa chini ya makalio ya mwanamke. Shetani kajaa. Shetani kajaa. Tena hapo na nyimbo za mikasa, huo mtende unachanua, ukitaka kuchanua anajipeleka yeye mwanamke, unaonekana ndo mtende unachanua huo. Akifika kwa mwanamme basi huo mtende unachanua, au mpigaji ngoma anaonekana mwanamke anaonyesha ishara ya kwamba mtende unachanua. Yeah? Haya yote ni michangio ambayo ya kuonyesha kwamba hali mbaya, na watoto wanaona na vizazi vinarithi haya. Kwa hivyo watoto, unamkuta mtoto mdogo kajifunga kibwebwe, hajawa mwari, mdogo kabisa, pengine ana miaka 5, 6, 7, wa kike tayari anajifunga kibwebwe na anacheza hivi, anacheza kwa sababu kamuona mama yake, kamuona dada yake mitaani. Na mama yake akimwona si amkataze, asema mtoto umependeza, hebu mleteni kistuli kabisa. Kawa mtu mzima na anapojua kucheza kuliko mie mama yake. Kwa hiyo hawa ndio ambao wanayechangia baadhi yao yawe makubwa, maovu yawe makubwa. Kwa hiyo kama wapo watenda wema wanawake maskini wanadhalilishwa, hawajulikani kama wanatenda wema, kila wanalolifanya wanaonekana silo. Na ndio maana tukitoa mawaidha, tukiyasema habari za wanawake, wanawake wengi wanapiga kelele kwa sababu si wenye kutenda mema. Wale ambao wenye kutenda mema husema hapa imezungumzwa haki, lakini wale ambao si wenye kutenda wema,
Kazi yetu kuambiwa sia tu kila siku.
kwa sababu wanayo. Lakini na sie tunao, tutawaeleza. Kufata sio amri yetu sisi, kazi yetu kuwaeleza tu. Inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia wataongoka. Lakini hatari ndo hiyo. Hayo ndiyo mambo. Wanawake wangapi hivi sasa wameacha shughuli mbalimbali za kufanya kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu? Wana masaluni sasa, wanakaa kwenye masaluni kwa mitindo mbalimbali ya kuuza sehemu zao za siri. Imekuwa sasa vile vile wanaweza kuwatengeneza ndevu wanaume na nywele pamoja na sharubu, na ukitaka na gharama ya kutengenezwa sehemu zingine za siri vile vile ipo. Kwa hiyo mwanamama amkamata mwanamme sehemu ya siri na akiondosha mambo, baadhi ya mambo yalikuwemo kwenye sehemu za siri, na huku makisi si mumewe huyo, wala hahusiki naye, hafai kabisa, ni haramu kuyafanya hivyo kwake yeye, lakini mradi wapate pesa. Wangapi na wangapi tunawaona wako katika saluni zao, mtu hayuko kwenye saluni anamkata mwanamme, halafu anaambiwa lete 500 ya nyongeza. Baada ya hiyo Alivyofanya kazi yake kuna 500. Hiyo 500 ya nini? 500 ya kupanguswa panguswa na kubusiwa busiwa. Ndio maana ukaona baadhi ya wanaume sasa wamehamia katika saluni ambazo wanawake wapo. Katika miji zishafika, hapa Zanzibar zipo tele, usitake nikutajie pahala gani kabisa. Una